Na huu ni mwendelezo wa habari za kimichezo ndani ya UhondoTV. Langu jina Debora Munisi, lakini kama ilivyo ada nitakuwa naye Bwana Emmanuel Charles. Ebana, habari kubwa iliyoko kwenye ukanda wa kimichezo, Singida Big Stars wametangaza kumsajili Miguel Escobar kutoka Argentina ili kuongeza nguvu katika kikosi hicho. Escobar atakuwa ni mchezaji wa kwanza kutokea Argentina na kucheza hapa Tanzania. Unazungumziaje usajili huu? Utaweza kuendana na soka la Bongo?
Ni usajili ambao ni mzuri kwa aina ya usajili, kwa sababu unapomsajili mchezaji kutoka Argentina, manake tunajua Argentina ni moja kati ya mataifa ambayo yamefanikiwa kwenye mpira wa miguu na yana aina ya wachezaji ambao ni wazuri. Lakini ukiachana na Argentina, manake unazungumzia wachezaji ambao wanatoka ukanda wa Amerika. Amerika ni eneo ambalo linazalisha vipaji vingi vya mpira, isipokuwa anayekuja amesha prove kama anacheza mpira, ameshacheza wapi, ndo kitu kikubwa. Na mara nyingi iliwahi kutokea miaka ya nyuma wakija watu ambao wanatoka mataifa ya nje, kwa maana ya Brazil sana sana ndio ambao tulizoea kuja, na sasa hivi tumeshuhudia kuja Brazil, lakini pia tumevuka mipaka mpaka Serbia, tumeona amekuja mchezaji ambaye yupo Simba, lakini sasa amekuja mchezaji ambaye anatoka Argentina, ikiwa ni kwa mara ya kwanza mchezaji kutoka Argentina kuja kucheza kwenye soka la Bongo ambalo ni soka la Tanzania. Ni mara ya kwanza ije kutokea. Kwanza Singida wameingia katika historia hiyo ya kuwa timu ya kwanza kusajili mchezaji ambaye ni Argentina kuja kucheza kwenye soka la Tanzania na ligi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo inaongeza kitu na inaongeza influence kwenye soka letu na ligi yetu kuendelea kutambulika na kuendelea kufuatiliwa zaidi, kwa sababu yule anapokuja ana watu wake. Ni sawa na wewe leo hii unapokuja Uhondo huko ulikotoka nyumbani kwenu, una watu wenu, watu wako ambao wao wanakufuatilia, ni ndugu, marafiki na majamaa ambao wanakutamani kukuona katika eneo fulani. Lakini pia ni una watu ambao pengine mashabiki zako kutoka huko ambako ulikuwepo nao watatamani kuona, je, huko aliko kitu gani ambacho anaendelea kufanya, ama huko aliko anafanya nini. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba atakuwa na mashabiki wengi ambapo ameondoka na mashabiki zake kuja huku?
hapana, simaanishi kwamba atakuwa na mashabiki wake ambao wameondoka nao, lakini nazungumzia kwenye eneo la influence na kuitambulisha ligi yetu huko alikotoka, kwa maana ya Argentina. Sasa ligi yetu inakwenda kufahamika kwa sababu kule ana eneo lake ambalo ni utawala wake, ana watu ambao wanamfuatilia katika eneo la kule, watatamani kujua huko aliko anafanya nini. Hata kama ni ndugu zake watakuwa wanajua na kufuatilia huko aliko anafanya nini. Sasa hivi dunia ni kijiji, kuna vitu vingi vya kuweza kufuatilia. Kwa hiyo hiyo inaongeza thamani kwenye ligi yetu kuwa na mchezaji ambaye anatoka Argentina. Leo hii ukizungumzia taifa kama Argentina lina mchezaji wa kidunia Lionel Messi, ndio, na wachezaji wengi. Kwa hiyo ni taifa ambalo limejaliwa vipaji kwenye eneo la mpira. Kwa hiyo ni usajili ambao Singida wamewini, lakini Singida wanakuwa na mwendelezo kusajili watu kutoka Amerika. Peterson Cruz pamoja na Dario Federico, hawa ni watu ambao ni wa Brazil kutoka Amerika. Kwa hiyo wanakuja kuongeza ile impact ya kuleta wachezaji kutoka Amerika, na tumeona wachezaji ambao wanatoka ukanda wa Amerika wakija kwenye maeneo fulani, kwenye mazingira fulani, wamekuwa ni wepesi kwa adapt, na wamekuwa wakija kuna kitu wanakionesha. Aliwahi kuja Jaja akaonesha kitu, lakini haikwenda kivile kama ambavyo Yanga alikuwa anataka, ile kasi yake haikuwa hivyo, lakini alikuwa mchezaji ambaye anafunga, wakaamua kuachana naye. Lakini Philippe Coutinho ambaye Andre Coutinho ambaye alikuja Yanga pamoja na Jaja. Jaja aliondoka, Coutinho akabaki. Yanga bado alikuwa anaendelea kuona kitu kutoka kwa Coutinho, lakini baadaye wakaja wakaachana naye, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye ana kipaji. Kwa hiyo ukanda wa Amerika wachezaji wamekuwa wepesi kwa adapt. Wamekuja kina Cruz ndani ya Singida Big Stars pamoja na Dario Federico pamoja na wachezaji wengine, tunaona wameadapt haraka sana na tayari wamezoea. Tumeona hadi Federico Yanga wanamtaka sasa hivi. Ni Mbrazili huyo ambaye amekuja haraka na kuzoea mazingira kwa kuadapt mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo wamekuwa ni wepesi sana kuadapt, tofauti na mataifa mengine kama Ureno imekuwa ni ngumu. Aliwahi kuja mchezaji wa Angola mwenye asili ya Kireno ambaye alikuja msimu uliopita kabla huu ulioisha, ule msimu mwingine alikuja Yanga pale, lakini hakucheza vizuri na maisha yake yalikuwa magumu sana, lakini karudi kule anaendelea kuonyesha kiwango nzuri. Haimaanishi hana kiwango, ni mchezaji mzuri, lakini adaptation ya mazingira imemshinda.
Cultural ni tofauti. Kwa hiyo Wabrazili mara nyingi ni wanakuwa wepesi kuendana na tamaduni za Tanzania, tofauti na baadhi ya mataifa kama Ureno na maeneo mengine. Hata wazungu pia kutoka Marekani na maeneo kama Serbia nao wamekuwa wepesi pia kuadapti mazingira ndani ya nchi yetu, na wamekuwa wakivutiwa namna ambavyo nchi yetu ilivyo. Taifa letu pia ukiachana na watu ambao wanacheza mpira, kuna Brazil wengi, hususan ukienda Singida kule kuna Brazil wengi ambao wapo kule kwa ajili ya shughuli zingine tu tofauti nje ya mpira. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani ambavyo inaongeza kitu. Nini ambacho anakuja kuongeza Singida Big Stars kwa namna ambacho kocha Hans amefanya usajili, manake alikuwa anaangalia kikosi chake namna kinavyokwenda. Wao Singida namna ambavyo walikuwa wanafanya usajili na usajili wa mchezaji huyu kutoka Argentina, maana yake yeye anakuja kuongeza kitu. Na usajili wao walisema kwamba tunasajili wachezaji wawili watakaokuja kuongeza nguvu. Tayari ameshatambulishwa, manake anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chake kwenye eneo la kiungo ushambuliaji. Kocha Hans ameona labda kuna changamoto kwenye eneo hili la kiungo, siku chache hizi ambazo zimesalia kabla dirisha kutamatika, manake inabidi tupate kiungo mshambuliaji ambaye ataweza kutupeleka kule. Malengo ya Singida Big Stars ni makubwa. Singida Big Stars imeingia kutoka ligi daraja la kwanza kwa maana Championship ikiwa na mawazo tofauti na timu zingine. Timu nyingine unakuta ikipanda yenyewe mawazo yake ni kubaki kwanza ligi na kufanya vizuri, kushika nafasi nzuri kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ukiangalia Singida Big Stars ni timu ambayo ina malengo ya kuchukua ubingwa. Ogopa sana hiyo timu, yani ndio imepanda ligi, ina malengo ya kuchukua ubingwa na ni timu ambayo ina uchumi mzuri, inajiweza kwenye kiuchumi.
Ni dhahiri kwamba wamejipanga kweli kweli.
Wamejipanga vya kutosha na wanaendelea kufanya usajili. Kwa hiyo watu wanatamani kuona nini ambacho atakiongeza, maana ni usajili ambao unakwenda kuongeza katika eneo la kiungo ushambuliaji. Nini ambacho anakwenda kukiongeza ni kusubiri kuona, je, hicho ambacho Singida wanataraji ataweza kukionyesha. Lakini kwa aina ya mazingira na wachezaji ambao wanatoka ukanda huo, hapana shaka ni wachezaji ambao wamekuwa wepesi kuadapt mazingira, na sina shaka kama ataweza kuendana na mfumo wa kocha Hans van der Pluijm ambaye mfumo wake wale wengine ambao wamekuja ndani ya Singida Big Stars tayari umekwisha kutiki na tayari ameanza mazoezi baada ya kutambulishwa hapo siku ya jana. Kwa hiyo ni idadi nyingine ambayo inaongezeka na Singida Big Stars wanaendelea kusajili wachezaji wengine ambao wanatoka kwenye mataifa ya nje kuja kuongeza thamani kwenye kikosi chao na kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambayo ndio wanaoshiriki hivi sasa na michuano mingine.
Mtazamaji, tumetoka kumsikia Bwana Charles akitoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na usajili uliofanyika kwa Singida Big Stars. Nikutakie wakati mwema, endelea kufuatilia UhondoTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwani maoni yako ni ya muhimu sana kwa habari hizi kukufikia. Kwa habari hizi.